Haleluya, haleluya. Nimesimama nina uhakika 100% Mungu anasikia maombi. Anasema kwenye kitabu cha Kutoka, anasema kwamba Waisraeli wakalia, wakaugua moyo kwa ajili ya ule utumwa mgumu. Bwana akasikia, Bwana akawaangalia. Haleluya. Kwa hiyo mtu anayeomba Mungu anasikia na Mungu anamwangalia. Sema anamwangalia. Ehe, sasa kwenye ibada ya leo nitakaposema omba, lazima uombe kwa sababu Mungu anasikia na Mungu anafanyaje? Anakuangalia. Haleluya. Maombi, tuanze. Maombi ni nini? Haleluya. Somo la leo napenda tuwe huru, tupo darasani, tuko kujifunza. Kabla tunasema maombi yanayojibiwa, hayo maombi ni nini? Maombi ni mazungumzo kati ya mwanadamu na Mungu. Haleluya. Ni mazungumzo kati ya mwanadamu na Mungu. Sasa mwanadamu huyu ndio anapeleka hayo mazungumzo kwa Mungu wake, akimshukuru, akimsifu na akimuomba mahitaji yake. Maombi ni mazungumzo kati ya mwanadamu na Mungu, ambapo mwanadamu anamshukuru Mungu, anamsifu Mungu na anapeleka mahitaji yake kwa Mungu. Kwa hiyo haya ni mazungumzo, lakini kwenye mazungumzo haya unaweza ukahusisha shukrani, ukamwambia ninakushukuru. Lakini kwenye mazungumzo haya unaweza ukapeleka mahitaji yako, ukamwambia Mungu ninaomba hivi. Lakini kwenye mazungumzo haya pia unaweza ukamwambia Mungu jinsi ambavyo unamjua kwa sifa zake. Haya ni mazungumzo, sema ni mazungumzo. Ehe, na mwanzilishi wa mazungumzo haya ni Mungu mwenyewe. Mwanzilishi ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Mungu anapenda mazungumzo na wanadamu. Haleluya. Sema anapenda mazungumzo. Mwambie jirani yako, najua Mungu anapenda kuzungumza na wewe. Ehe, Mungu anapenda kuzungumza na wewe. Neno la Mungu linasema hivi. Haleluya. Neno la Mungu linasema, sema linasemaje? Nimeshajua mlivyo, kwa hiyo tutaenda wote. Haleluya. Neno la Mungu linasema hivi, sema linasemaje? Ehe, neno la Mungu linasema Mungu alipomuumba mwanadamu, mwanamke na mwanaume, kila siku jioni alikuwa anakuja wakati wa kupunga kwa jua ili azungumze nao, awasikie siku yao ilikuwaje, Edeni wanaionaje, nini kimepungua, nini kinatakiwa kiongezeke, marekebisho gani wanayataka. Je, wanajisikia vizuri kukaa Edeni? Yalikuwa ni mazungumzo. Bwana asifiwe sana. Hata leo nimesimama kukuhakikishia Mungu anataka kuzungumza na wewe. Anataka ajue siku yako imekuwaje. Anataka ajue maisha yako yakoje. Anataka ajue biashara yako ikoje. Anataka ajue kuna changamoto gani. Anataka ajue ni wapi umekosea, ni wapi unahitaji msaada. Yaani hayo mazungumzo Mungu anahitaji hata leo. Ndio maana anasema njooni tusemezane. Asema Bwana anataka tufanyaje? Tusemezane. Maombi ni mazungumzo, sema mazungumzo. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukawa unazungumza na mtu hataki mazungumzo, lakini huyu ninayekwambia yeye ndio mwanzilishi wa haya mazungumzo. Sema mwanzilishi wa mazungumzo. Kwa hiyo leo kwenye kipindi hiki cha Sunday School tutaenda kuzungumza. Sema kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe, maombi yanayojibiwa. Nimesema kwamba nimehakikishiwa na neno la Mungu kwamba maombi yanajibiwa. Anamwambia Suleimani, anamtokea Suleimani usiku, anasema niombe nikupe. Haleluya. Anasema hata sasa mjaomba kwa jina langu, ombeni ili furaha yenu iwe timilifu. Anasema hamna kitu kwa sababu hamuombi, ombeni. Anasema hamjaweza kukesha hata saa moja, muombe. Anataka muombe kwa sababu anajua maombi yanajibiwa. Sasa swali langu ni kwamba, je, maombi yote uliyoanza kuomba yamejibiwa yote? Kama kuna mtu amejibiwa yote anyoshe mkono. Haya, nabadilisha swali. Yamejibiwa nusu? Kama kuna mtu katika maombi yake aliyoomba nusu nzima yamejibiwa, anyoshe mkono. Haya, limejibiwa moja. Kama limejibiwa moja, tunyoshe mkono. Pigie Bwana makofi kwa ajili ya ombi moja amejibu. Haleluya, haleluya.
Ehe, kwa hiyo kwa sababu umenyosha mkono, kuna mmoja amejibu, basi Mungu anajibu maombi na wewe ni shahidi ya kwamba Mungu anajibu maombi. Sasa tuulizane, hayo mengine kwa nini hakujibu? Tuanzie hapo, kwa nini hayo mengine hakujibu? Haleluya. Neno la Mungu linasema, sema linasemaje? Yaani nishakujua mlivyo. Kwa hiyo tutaenda hivyo hivyo. Neno la Mungu linasema, sema linasemaje? Aha, anasema hivi, mnaomba lakini hampati kwa sababu mnaomba vizuri. Nasema hivi, mnaomba lakini hampati kwa sababu mnakesha sana. Anasemaje? Vibaya. Haleluya. Anasema kwamba mnaomba lakini hampati kwa sababu maombi yenu ni mafupi. Anasemaje? Tunaomba nini? Kwa hiyo kumbe yale maombi ambayo hayajajibiwa kwa sababu tumeomba vibaya. Kwa hiyo kama neno linasema kuna namna mbaya ya mtu kuomba au mtu anaweza akaomba vibaya, basi kuna namna nzuri ya mtu kuomba, si ndio? Sasa kama tukiomba vibaya hatujibiwi, acha tuombe vizuri ili tufanyaje? Bwana asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Taratibu taratibu, tukimaliza hapa kila mtu anajua. Bwana apewe sifa. Ehe. Kwa hiyo kama kuna kuomba vibaya, basi kuna namna nzuri ya kuomba, kuna namna nzuri ya kuomba. Ukilala unakuja kupokea maiki. Nakwambia ukifumba macho unakuja hapa mbele. Hivyo hivyo. Nikwambia stand up, unakuja unasimama mbele, dakika 2 nakupa maiki na wewe unanisaidia kuhubiri kidogo wakati mimi nakunywa maji. Ukilala. Lakini usipolala basi mzigo wote wa kuhubiri niachie mimi. Mzigo mzito mpe nani? Mnyamwezi, si ndio eh? Sasa Mnyamwezi niko hapa. Usipolala Mnyamwezi nabeba mzigo, na ukilala unakuja hapa mbele unanisaidia. Tumeelewana? Are we clear? Ehe, hiyo ndio sheria mpaka tunamaliza kipindi cha Sunday school. Akija prophet mtamdekea, mtalala. Lakini mimi nehi. Bwana asifiwe sana. Twende taratibu. Ehe. Kwa hiyo kama tukiomba kuna namna mbaya ya kuomba, basi kuna namna nzuri ya kuomba. Na sasa kwa sababu tunataka maombi yetu yajibiwe, tunaanza kutaka kutafiti ni namna gani nzuri inabidi tuombe ili tujibiwe maombi. Bwana asifiwe sana. Ni nani anataka kujua hiyo siri ya kuomba vizuri? Haleluya, haleluya. Kuanzia leo tutaanza kuomba vizuri. Haleluya. Siri namba 1, sema namba 1. Ehe, ya maombi yanayojibiwa. Siri ya kwanza nakupa leo. Bwana asifiwe. Unajua siri sio kitu ambacho anajua watu wengi. Bwana apewe sifa. Ndio maana hata kwenye ibada hii unaona hampo wengi. Sasa nikisema Bwana apewe sifa, usipojibu najibu mwenyewe. Bwana apewe sifa. Amen. Aha, umejibu. Haya. Bwana apewe sifa. Mimi sihitaji kutiwa moyo. Roho Mtakatifu atanitia moyo. Sihitaji kufarijiwa ili nihubiri. Roho Mtakatifu atanifariji. Kwanza kuna watu wananijua mimi, hata wakiwa watu wawili nahubiri kama 1000. Bila shida, sina shida. Mimi ninachotaka ni kuingiza siku katika ufalme wa Baba. Haleluya. Kuna mtu anataka kuwekewa mkono ili apate afya. Kuna mtu anataka awekewe mkono ili apate nini? Shemasi, we makini sawa? Tunaweka mikono kwa wagonjwa wapate nini? Afya. Ya kwanza sasa tunaanza. Siri ya kwanza. Haleluya. Siri namba 1. Ndio maana tuko wachache, hii ni siri. Hawatakiwi kujua watu wengi, hii ni siri. Siri namba 1 ya maombi yanayojibiwa ni maombi ambayo ndani yake kuna shukrani. Sema shukrani. Ehe, anasema maombi ambayo yana nini? Yana shukrani. Yaani unapoenda mbele za Mungu, maombi yanayojibiwa ni maombi ambayo ndani yake kuna shukrani. Haleluya. Kuna shukrani. Bwana asifiwe sana. Shukrani ni njia ya kumsogelea Mungu. Shukrani ndio inafungua malango ya kukaribia kwa Mungu mtakatifu na kupokelewa. Shukrani inafungua fursa ya kuingia mbele za Mungu na kupokelewa. Neno la Mungu linasema Zaburi 104:5, Natamani kuna mtu mwingine awe na Biblia ya haraka haraka ili tuweze kusoma kwa pamoja. Andika Zaburi 100 mstari wa 4 mpaka wa 5. Fungua hicho kitabu haraka haraka, nenda kitabu cha Zaburi. Umefika? Kuna watu wananiangalia tu. Haya. Kwani sasa Biblia una? Neno la Bwana linasema, ingieni malangoni mwake kwa shukrani, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni Bwana, lihimidini jina lake. Haleluya. Ingieni malangoni mwake kwa shukrani, nywani mwake kwa kusifu. Namna ya kuingia kwenye malango ya Bwana ni kwa shukrani. Namna ya kuingia kwenye malango ya Bwana ni kwa kusifu na kulihimidi jina lake. Hata kama unapitia mazingira magumu au hilo lililokusukuma uingie kwenye maombi ni gumu kiasi gani, hakikisha unavyoingia mbele zake, cha kwanza unasema, Baba, ninakushukuru. Haleluya. Ninasema asante kwa sababu najua umeweka ufahamu ndani ya moyo wangu nikujue. Umeweka ufahamu ndani ya moyo wangu nikutafute. Toka mbinguni Mungu aliangalia duniani aone kama yupo mtu mwenye akili amtafutaye. Kwa hiyo Mungu anapokuona unaomba, wewe ni mmoja wa wale wenye akili. Hata hiyo neema iliyokusukuma ikakusukuma ikakupeleka kuomba ni kwa sababu Mungu amekuona una akili. Kwa hiyo hakikisha unamshukuru Bwana, unamwambia Bwana, ninakushukuru kwa sababu umenipa neema. Huko kupumua niliko nako mpaka ninakuja kukuomba ni dhihirisho kwamba bado wema wako uko kwangu. Haleluya. Bado nina nafasi mpya ya kutendewa na Bwana. Bado nina kibali tena cha kutendewa na Bwana. Hakikisha unapoingia mbele za Mungu, ingia kwa shukrani. Haleluya. Usiingie kwa manunguniko. Umenielewa? Usiingie kwa nini? Hey, Mungu angalia, angalia. Hey, Mungu, hey. Mungu angalia sina kodi. Mungu angalia sina kazi. Mungu angalia sina kibali. Mungu angalia sina, sina, sina. Yaani unaingia kwa namna ya sina. Hata Yesu alipotufundisha kuomba anasema, msalipo semeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Cha kwanza ambacho anasema unapoanza kuomba, anza kwa kulitukuza jina la Baba yetu aliye mbinguni. Haleluya. Umenielewa kwa habari ya siri ya kwanza ya maombi yanayojibiwa? Shukrani. Sema shukrani. Shukrani. Fungua Thesalonike. Ningetamani mtu afungue haraka haraka. Fungua Thesalonike wa kwanza 5:18. Thesalonike wa kwanza 5:18. Anasema mshukuruni Bwana kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi yake kwenu katika Kristo Yesu. Mshukuruni Bwana kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi yake kwenu. Haleluya. Anasema kwa kila jambo. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna watu wanamshukuru Bwana kwa kila promotion. Kuna watu wanamshukuru Bwana kwa kila muujiza. Kuna watu wanamshukuru Bwana kwa kila baraka. Haleluya. Lakini hawapo wanaomshukuru kwa kila mabaya. Kuna mtu anamshukuru Mungu kwa mabaya hapa? Mwambie unaomba vibaya. Ehe. Kwa sababu haumshukuru, alisema kwa kila jambo. Ina maana katika magumu ni kila jambo. Kwa hiyo unapoanza kuomba, sifa ya kwanza ya maombi yanayojibiwa ni maombi ya shukrani. Hata kama umeenda na tatizo la namna gani, hakikisha unaanza na nini? Na shukrani. Anasema ingieni malangoni mwake kwa manunguniko, alafu nywani mwake kwa machozi. Anasemaje? Nywani mwake. Bwana asifiwe sana. Ehe, kwa hiyo siri ya kwanza ya maombi yanayojibiwa ni maombi ambayo ndani yake kuna shukrani. Sema shukrani. Sio yenye manunguniko. Manunguniko yanaharibu. Anasema msinungunike kama wengine wanungunikavyo, msije mkaharibiwa na yule muharabu, muharibifu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anza kujichunguza. Yamkini yale maombi uliyoomba ukupata.
Ni kwa sababu ndani yake hayakuwa na shukrani. Tumeelewana? Inawezekana yale maombi uliyoomba ukujibiwa, yale maombi inawezekana hayakuwa na nini? Na shukrani. Yesu mwenyewe alikuwa na maombi ya shukrani. Haijalishi alikuwa anaingia kwenye maombi kuna uhitaji wa namna gani. Anasema, hatutasoma, we andika tu. Anasema Yohana 11:41. Bwana asifiwe. Wakati Yesu amepigwa na tukio zito, wakati Yesu amepigwa na jaribu zito, Yohana 11:35 neno la Mungu linasema Yesu akalia machozi. Sema akalia machozi. Lakini kwenye mstari wa 41 tunaona anaanza kuomba, na namna yake anayoomba, anaomba hivi, anasema Baba, ninakushukuru kwa sababu kila niombapo unanisikia. Unafikiri yale machozi kuna kitu kilikuwa hakimuumi? Kwa nini asingeanza nacho? Kwamba Baba, kwa nini umemuua Lazaro? Ingeshindikana kusema hivyo. Lakini alijua namna nzuri ya kuomba. Maombi yanayojibiwa ni maombi ya nini? Ya shukrani. Na maombi yaliyomfufua Lazaro yalikuwa ni maombi gani? Sasa wewe omba yale maombi yako ya manunguniko. Wengine wote wamepata kazi, baba mi bado. Baba mi umri wangu miaka 43 sijaolewa. Baba mimi sasa hivi mpaka sasa hivi mimi sieleweki. Yaani maombi yako yanajaa manunguniko. Anasema mnaomba mpati, mnaomba vibaya. Kuna namna nzuri ya kuomba, na nimekuja kukufundisha namna nzuri ya kuomba ni maombi ya nini? Ya shukurani. Bwana asifiwe sana. Mshukuru Bwana kwa kila jambo, maana hayo ndio mapenzi ya Mungu kwetu. Haleluya. Unapitia situation yoyote, ndio mapenzi ya Mungu kwako. Mungu amekuamini. Amejua unaweza kupita kwa ushindi. Amejua unaweza ukapita na bado jina lake likatukuzwa. Maombi yanayojibiwa. Siri ya kwanza, maombi ya nini? Bwana asifiwe sana. Sasa nataka uanze kumshukuru Mungu kimoyomoyo kwa ajili ya pito unalopitia. Mwambie Mungu asante. Sina mtaji, asante. Ninakushukuru. Hata Yesu ambapo alikuwa na samaki wawili na mikate mitano, maombi yake ya kusema Mungu angalia makutano haya, wako watu 5,000, mimi na mikate tu miwili na samaki. Alisema Baba ninakushukuru. Badilisha namna unaomba. Haleluya. Siri ya kwanza ya maombi yanayojibiwa, mpendwa, nakwambia ni maombi ya shukrani. Mwambie Baba ninakushukuru, nimekuja mbele zako, ninajua katika mambo yote umesema unafanya kazi na wale wampendao katika kukupatia mema. Ninajua unafanya kazi na mimi unipatie mema. Kwa hiyo hiki ninachopitia ninajua ya kwamba upo kazini unipatie nini? Unipatie mema. Asante kwa sababu unaenda kunipatia mema. Naomba ufungue mlango wa mema. Umenielewa? Kuna mtu amenielewa? Bwana asifiwe. Pigie Bwana makofi. Sema nafsi yangu kuanzia leo maombi yetu yataanza na shukrani. Yataanza na shukrani. Siri ya pili, sema siri ya pili. Nimegundua siri ya maombi yanayojibiwa. Siri ya maombi yanayo. Siri namba 2 ni maombi ya imani. Sema ya imani. Sema maombi ya imani. Mwambie jirani yako maombi yanayojibiwa ni maombi ya imani. Bwana asifiwe sana. Maombi yanayojibiwa ni maombi ya nini? Yanayojibiwa ni maombi ya nini? Lazima uombe kwa imani. Neno la Bwana linasema Ibrania 11:6. Sema Ibrania 11:6. Usiposema unakuja kuhubiri hapa. Sema Ibrania 11:6. Usiposema nakupa maiki. Sema Ibrania 11:6. Ehe, neno la Mungu linasema pasipo imani inawezekana kumpendeza Mungu. Linasemaje? Pasipo imani haiwezekani. Ehe. Lazima, anasemaje? Lazima. Umesikia injili hiyo? Umesikia injili hiyo? Kila amwendeaye Mungu, la kwanza inabidi aamini kwamba Mungu, na la pili anatakiwa aamini kwamba Mungu anawapa thawabu wale wote. Bwana asifiwe. Haleluya. Kila anayemwendea Mungu lazima aamini Mungu yupo.
Mwingine anaingia kwenye maombi anasema, basi naomba tu, sasa nitafanyaje? Naomba tu, lakini mazingira hayawezekani. Daktari kasema haiwezekani. Ninayoyapitia inaonekana haiwezekani. Naona mazingira yameshanionyesha haiwezekani, na hata barua nimeandikiwa nimeambiwa haiwezekani. Yaani unamwendea Mungu na haiwezekani. Neno la Bwana linasema neno hili liwe gumu machoni penu, je, liwe gumu machoni pangu? Kila anayemwendea Mungu, namba moja, ni lazima aamini Mungu yupo, na namba mbili ni lazima aamini kwamba anawapa thawabu wale wote. Bwana asifiwe sana. Haleluya.